Wewe ni mwanamke mrembo sana katika kijiji. Na chingine usichokijua, moyo wangu unakupenda sana. Nimeshindwa kuvumilia. Na chingine usichokijua, uzuri wako unanifanya mimi nikupende sana. Natamani siku moja tuje kuwa mke na mume. Siwa, nakupenda sana. Tena sana. Na nakuahidi kitu kimoja. Nitakupenda, nitakujali na kukutunza pia. Natamani siku moja
Kaka. Hai, hai hai wapi tena? Bwana mguu kwako. Yaani kwa muonekano huo tu tayari unaonekana unaenda shamba. Ina maana uonekane kusikitishwa na jambo hili hata kidogo.
Dada, unaonekana uko mpela mpela sana. Inafikia hatua unasahau hadi kunisalimia. Dada, ondoa wasiwasi. Usifanye kama hauelewi kitu chochote. Sisi tunaelewa kwenye michezo yetu. Wasiwasi wako hauna faida. Mdogo wetu hajapotea. Mdogo wetu yupo kwenye mikono ya watu. Mdogo wetu yupo ndani mwa mtu na sio kupotea.
tuje kuwa mke na mume. Pokea ombi langu kwako. Nakupenda sana Siwa.
Naomba niende nyumbani.
Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Na sio kwamba mimi kwenda zangu shamba basi kuonekana kama sijavurugwa. Nimevurugwa. Lakini hili swala sio la kukaa ukakurupuka nalo. Inapaswa utulie, utulize akili ili ujue namna jinsi ya kumsaidia mdogo wetu. Siwezi kusema kwamba mdogo wangu mimi nimwache tu hivi hivi, hamna, sio rahisi. Ni familia, ni damu yetu, na mwachaje? Sijui unielewa dada.
Basi sawa, nakuelewa kaka.
Sawa. Lakini sasa kabla ya kwenda inapaswa tukae chini tuzungumze vizuri, tuyapange vizuri, ili tutakapoenda kule twende na kitu ambacho kimekamilika. Acha mimi niahirishe safari ya shamba, turudi nyumbani, ili wewe uondoe wasiwasi wako, ujue kabisa kwamba mimi nipo katika hili jambo. Tuondokeni.
Ah, twende.
Wanyonge hawakosekani, tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea.
Msindusi, mbona sio anaonekana akiwa na wasiwasi sana?
Kaka, lazima awe na wasiwasi kwa sababu nimemkuta na mtoto wa mzee Msisili wa pili kule katika nyumba isiyokaa mtu.
Karibu sana
Naona umelala kiupepo hiki.
mwanangu. Nimejilia ugali wangu na kambale, basi nimelewa. Nalala hapa. Sio kawaida yako
Baba, ni kuhusu hili swala la chungu. Tangu umeniambia hili swala la chungu, umenionyesha moyo wangu una wasiwasi, ninaogopa. Hivi baba, lakini tupo watoto 7 sisi. Kwani usiwagee wengine wamiliki kile chungu? Mpaka ukanichagua mimi nitaweza kweli?
mwanangu. Kile chungu mimi sijanunua, sijakiomba aka, ila kile chungu kinaongea mama, kinasema kabisa kipindi gani na wakati gani kinamtaka nani, basi kinakwenda kinamilikiwa na yule mtu ambaye kile chungu kimeongea. Mimi katika uzaliwa wetu sisi tulikuwa saba, wanawake, wanamume, na dada yangu mimi aloniachia ziwa shangazi yako. Mimi mtoto wa nne katika kuzaliwa, chungu kanifuata mimi na kimiliki mpaka hii leo. Sasa na nyinyi mmezaliwa saba, wewe wangapi katika kuzaliwa?
Wanne baba, kama wewe.
Chungu kimekutaka wewe. Chungu hiki hakiombwi wala hakinunuliwi wala hapewi mtu kwa nguvu, bali chungu chenyewe kinaongea na kinamfuata. Sina jinsi wala sina namna yoyote. Sasa mimi nitafanyaje? Hakiombwi hiki.
Kaka huyo.
Wakiwa wanazungumza na inaonekana fika mambo usiyotaka wewe, yeye ndo anayafanya.
Sawa, hii naomba tuitumie kwetu kama fursa, maana inaweza kutusaidia pia kwenye kukipata kile chungu. Nenda kakae naye chini, mwambie hivi, ili nimsamehe, anatakiwa kumwambia huyo mwanaume aje hapa haraka sana. Kisha kwa kupitia huyo mwanaume tutajua kile chungu pale kinamilikiwa na nani.
Umenielewa?
Sawa kaka, nitafanya hivyo.
Na vipi kuhusu dawa zako? Zimekamilika?
Zimekamilika.
Sawa. Nadhani tumeishiwa misukule ndani. Pia kwenye mitego yangu yote ya vijiji vya pili imefeli. Sasa nenda katengeneze ile nyepesi, achana nayo. Tengeneza ile ngumu ili nikaweke mitego mingine, maana kuna wateja wanahitaji misukule kama mitatu.
Sawa kaka, nitaenda kufanya hivyo.
Baba, nimesikia yote mlikuwa mkizungumza hapa. Hivi baba, unahisi kabisa uko sahihi kwa kile unachotaka kukifanya hapa?
Mimi nataka kufanya nini?
Baba, tambua kabisa huyu ni mwanamke. Anaweza akaja kuolewa hapa nyumbani, akaondoka kwa mume wake. Unafikiri mume wake ndiye anaweza kwenda kumiliki iko chungu? Fikiria kwa mara mbili mzee wangu. Tena jaribu kufikiria kwa kina baba. Mimi ndo mtu sahihi naweza kumiliki iko chungu na sio huyo.
Jenga. Kuna cha kunilaumu hapo? Chungu kinamchagua mtu, chungu kinasema. Sasa wewe hakija kuchagua, upewe kwa nguvu?
Baba, narudia tena mara ya pili. Fikiria kwa kina sana baba. Mimi ndo mtu sahihi naweza kumiliki iko chungu.
Sio kweli, wewe huwezi kumiliki chungu, hakija kuchagua, utakimiliki vipi?
Sasa sikiliza niseme kitu kimoja. Mtake msitake, mimi ndo naweza kumiliki iko chungu na sio huyo.
Hana nini wewe unataka kutisha watu hapa? Sasa sikiliza mwanangu, usimsikilize yule mwehu mjinga yule. Chungu mali yako na utakimiliki wewe, ndio kimekuchagua kama kilivyonichagua mimi.
Baba, mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu.
Ipi ugumu uko wapi? Kitu kimekuchagua mwanangu, kuna ugumu? Hakuna ugumu, yale maneno tu hata kwenye kanga yapo. Sana naye yule mwehu tu yule.
Basi sawa baba, mimi nimekuelewa.
Chungu mali yako utakimiliki wewe, na ndo uzima wako wewe na sisi wote.
Nimekuelewa.
Toa hofu, toa wasiwasi, wewe sasa mmiliki wa chungu.
Sawa baba.
Wapi?
Mimi nimekuelewa.
Nenda kapumzike, lakini wewe ndo mmiliki wa chungu.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele mama yo, yalele Kwetu mashambani, mila zetu tamaduni, wanyonge hawakosekani. Tambua hazina wanavyoigombania, watu wanakuja teketea, amani yetu inatupotea, visasi kutwa kujilipizia.
Sindusi, njoo na mdogo wako.
Be kaka.
Siwa,
Abe.
kwa sasa ushakuwa, unahitajika kujifunza yale anayofanya dada yako. Sindusi, unatakiwa kumfundisha kila kitu ambacho unafanya, na anatakiwa kujua kila kitu. Umenielewa?
Kaka, ataweza kweli? Maana unayomwelekeza humu ndani anakeuka kanuni. Je, hili ataliweza?
Sasa fanya kazi niliyokupa kwa makini sana, usije ukafelisha.
Sawa, nitafanya unavyotaka.
Haraka.
Chichi, hapa ni kwenu. Mbona unakuja kukunyata hivyo?
Nimekuja kumwangalia baba.
Sawa.
Ashakuwa, anatakiwa kujiangalia mwenyewe, sio kila muda achungwe na angaliwe na watu wengine. Ulinzi unamhusu mwenyewe. Sio?
Abe.
Nenda ndani, kuna ugeni. Nenda ndani, hakikisha asitoke.
Sawa.
Sawa. Kijana, wewe hujafikia hata 20% za uchawi kwenye kijiji hichi.
Ya mama ya, ya mama ya, ya mama.
Umekuja kumwona baba. Kwa nini unakuja kwa kunyata hivyo? Hata kama mbona kana kama vile mtu mwenye wasiwasi sana. Kuna nini? Sawa. Twende kamwone baba.
Sitaki uniambie kuwa umeferi. Sijui unanielewa. Niambie kitu gani kinaendelea.
Sio muda hapa kuongea. Tuondoke, kila kitu nitakwambia nyumbani. Hapa sio mahali pake, naomba unielewe.
Nisikilize kwa makini. Mimi sichezi hapa. Na hichi kitu ni cha muhimu sana. Sijui unanielewa. Sasa fanya kitu kimoja. Kama kuna utaratibu unaendelea, nenda kamalizie tukipata hichi kitu, kwa sababu sawa, hiki chungu kina umuhimu mkubwa sana kuliko watu wanavyofikiri. Sijui unanielewa. Hiki chungu mpaka mzazi wa kwangu mimi inapaswa akishafika hapa, akisharudi, akija hapa anikute niko nacho mimi na sio baba yako. Baba yako anajimikisha tu. Chungu nipo nacho mimi. Naenda kufanya kazi.
Mimi nimekuelewa, lakini jinsi tulivyopanga na mambo yalivyoenda tofauti. Tuondoke, nitakwambia kila kitu tukifika nyumbani.
Sasa hii kazi isiishie hapa. Iendelee kazi kwa umakini sana. Sijui unanielewa.
Kibena. Kibena. Pole.
Baba ndo unaenda shamba.
Mimi ndo naenda zangu shamba. Manake nalikimbiza hii jua ili lisije likazimika lote. Kuna kazi nakwenda kuifanya.
Sasa baba, lakini usisahau sasa unapoenda kwa shamba huko, usisahau miogo. Maana hatujui asubuhi tutaamkaje.
Hilo ni jukumu langu mwanangu. Ndio maana nimechukua ile jembe kwenda kuitoa toa hiyo mihogo.
Basi sawa baba.
Mimi sichelewi mama. Haya, uwe na mapumziko mema mama.
Mimi naendelea kupumzika.
Asante. Haya.
Uwe makini baba.
Hamna shida.